Inawezekana kuna kitu kimoja usipokiweka mwilini unajihisi mtupu kabisa, na moja ya kitu hicho watu wengi huwa ni saa za mkononi. Licha ya kuwa kutokana na teknolojia watu wamekuwa wakiangalia muda kupitia saa zilizowekwa katika simu zao, lakini ni ukweli usiopingika kuwa saa za kuvaa mkononi bado zinapendwa sana, na hii ni kutokana na kuwa saa hizi si kwa ajili ya kuonyesha muda tu, bali ni sehemu ya kuboresha muonekano, lakini pia kwa wengine ni ishara ya umakini, nguvu pamoja na utajiri. Saa ni kiungo muhimu sana kwa wanaume wengi, na wengi wetu tumezoea kuwaona wasanii mbalimbali wakionyesha saa zao za gharama kupitia video za miziki yao, ambazo saa nyingine watu hugundua kuwa zilikuwa feki. Lakini leo tuachane na saa za wanamuziki, wacha nikuletee saa wanazovaa viongozi wakubwa duniani. Nina hakika utashangazwa na gharama zake, lakini kabla ya yote, tafadhali jiunge nasi kupitia chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, saa ya maraisi. Hii ni saa aina ya Rolex Day-Date, na unaweza kujiuliza kidogo kwa nini mwanzo nimesema ni saa ya maraisi. Usijali, nitakueleza hivi punde. Hii ni saa ambayo kama hujui brandi za saa, unaweza kuifananisha na saa za Wachina za Kariakoo, lakini saa hii ilionekana mkononi mwa aliyekuwa rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Na kama wengi wetu tunavyomfahamu Bwana Donald Trump, ana utajiri mkubwa sana na ni mtu anayependa sana vitu ghali. Hivyo hata saa hii kukaa mkononi mwake inaashiria kuwa saa hii ni ghali. Hii ni saa ya Rolex ambayo inakuonyesha muda, siku pamoja na tarehe. Ndiyo maana inaitwa Rolex Day-Date. Na saa hii ilitolewa mwaka 1956 na kutajwa kuwa ni moja ya saa za kwanza kabisa za waterproof, yaani isiyopitisha maji. Na toleo la hivi karibuni la saa hii unaweza kununua kwa shilingi milioni 83 mpaka milioni 100 kulingana na toleo. Sasa nilikugusia kidogo kuwa saa hii inafahamika pia kwa jina la saa ya maraisi, na kwa kuwa nimemtaja Rais Donald Trump, basi baadhi yetu wanaweza dhani kuwa imepewa jina hilo kwa sababu ilivaliwa na Trump. Hapana, Trump alianza kuivaa saa hii kabla hata hajawa rais, lakini inaaminika kuwa saa hii ilipewa jina hilo baada ya kuonekana mkononi mwa rais wa 36 wa Marekani Bwana Lyndon B. Johnson. Lakini pia yeye si wa kwanza, na kulikuwa na tukio zito nyuma yake. Kulikuwa na mwanadada maarufu sana na mrembo wa Marekani wakati huo aliyeitwa Marilyn Monroe, ambaye baada ya kumwimbia happy birthday Rais John F. Kennedy mwaka 1962 alimpa saa hii kama zawadi, jambo ambalo lilifanya tukio hilo kuwa gumzo sana na saa hiyo kupata umaarufu mkubwa. Lakini miezi michache baadaye Rais JF Kennedy aliuawa. Baadaye saa hiyo ilionekana kwa aliyekuwa makamu wake wa rais ambaye alipata urais kutokana na JFK kufariki, Bwana Lyndon B. Johnson, na hapo ndipo saa hiyo ikaanza kuitwa saa ya maraisi, huku kampuni ya Rolex wakitembelea gia hiyo hiyo katika kuipa promo saa hiyo. Kweli nimeamini kufa kufaana. Saa ile ambayo alipewa JFK kama zawadi ya birthday na mrembo Marilyn Monroe ilikuja kupigwa mnada mwaka 2005 kwa dola za Kimarekani 120,000, ambayo ni sawa na milioni 278.29 kwa shilingi ya Kitanzania. Na kama nilivyokueleza kuwa Trump ni mpenzi wa vitu ghali sana, sasa hii si saa pekee aliyoivaa Bwana Trump, kwani amekuwa akionekana na saa nyingine ghali, na mojawapo ni saa aina ya Patek Philippe ambayo toleo la Trump unaweza kuipata kwa shilingi milioni 74 tu kwa fedha ya Kitanzania. Namba 2, saa za Vladimir Putin. Kwenye moja ya video kutoka hapa Bongo Fasta inayomwelezea rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, niliongelea kuwa rais huyu anatuhumiwa kuwa ni mtu tajiri zaidi duniani, lakini data hizo si official. Na moja ya jambo ambalo hutakiwi kulipuuza ni saa ambazo amekuwa akizivaa, kwani rais huyu amekuwa akionekana na saa nyingi ghali ambazo thamani yake kwa jumla zinaweza kufikia shilingi bilioni 1.6 za Kitanzania. Putin havai saa ili mradi saa, anavaa saa kutoka kwa watengenezaji bora zaidi duniani, na moja ya saa yake ambayo ni ghali sana inaitwa A. Lange and Söhne Tourbograph Perpetual Pour le Mérite ambayo hutengenezwa pisi 50 tu kwa mwaka. Maana yake saa hii kila toleo huuzwa kwa watu 50 tu duniani. Usijiulize kwa nini, wacha nikutajie gharama yake, kisha utaniambia kwenye sehemu ya comment kiasi hicho cha pesa utakifanyia nini ukikipata. Saa hii anayovaa Putin inauzwa shilingi bilioni 1.1 kwa fedha ya Kitanzania, na kama unahitaji jitahidi kuwahi mapema, kwani ni watu 50 tu wanahitajika. Kabla hujaanza kusema watu wanafanya kufuru, wacha nikuletee saa nyingine kutoka kwa Bwana Putin. Saa hii inaitwa Patek Philippe Grand Compilation. Ni moja ya saa ghali sana duniani, kwani saa hii huuzwa dola za Kimarekani milioni 1 ambayo ni makadirio ya shilingi bilioni 2.3 kwa fedha ya Kitanzania. Na saa hii hutengenezwa kwa wateja muhimu tu ambao nao pia lazima wajaze fomu ya maombi. Unaweza hisi saa hii inaweza kurudisha muda uliopotea. Namba 3, Kim Jong Un. Kupitia video yetu ya vitu vya kawaida ambavyo hutakiwi kufanya Korea Kaskazini, niliongelea suala la Korea Kaskazini kupiga marufuku kumiliki vitu ghali ikiwemo magari na mavazi ya gharama, na hiyo nilimaanisha ikiwemo saa za mkononi. Hivyo huwezi ukawaona raia wa Korea Kaskazini wakiwa na saa za mkononi za gharama, lakini ni sehemu moja tu utaziona saa hizi mkononi mwa rais wa nchi hiyo Bwana Kim Jong Un, ambaye pia ni mpenzi sana wa vitu ghali. Katika matukio mbalimbali, Rais Kim Jong Un alionekana akiwa amependezesha mkono wake mnene na saa ghali kama vile Movado Museum ambayo inauzwa shilingi milioni 2.3 ya Kitanzania, na wakati mwingine alionekana akiwa amevaa saa aina IWC Automatic Portofino ambayo inauzwa shilingi milioni 26.9 ya Kitanzania. Na kama nilivyokueleza kuwa saa hizi zimepigwa marufuku nchini humo, lakini Kim Jong Un anaendelea kupendeza bila wasiwasi. Niambie kwenye sehemu ya comment ni saa gani uliwahi kununua gharama kuliko saa zote. Ukishafanya hivyo, kama bado hujasubscribe channel hii ya Bongo Fasta, basi ni wakati wako kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.